Naam, tusalie siasani ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesisitiza kwamba kura ya maamuzi kuhusiana na ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI inafaa kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Odinga amepuuzilia mbali wale wanaopendekeza uchaguzi huo ufanywe sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, akisema haiwezekani. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri na maelezo zaidi.
Siku ya tatu kwenye ziara yake ya kaunti ya Turkana kupigia debe mpango wa maridhiano wa BBI, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema mapendekezo kwamba kura ya maamuzi ifanyiwe wakati mmoja na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ni vikwazo kwa marekebisho ya katiba.
Badala ya kusimama tu waseme no, wanadanganya Wakenya. It is not possible to have a multiple question referendum with an election. Isitoshi, hii BBI inapendekeza kuongeza viti ya bunge. Tayari imesema wanafurahi ya kwamba Turkana imepata moja, lakini wangepata ingine moja. Ikiwa kama itapigwa wakati huo, hiyo kiti haitapatikana. Hata ile wakina mama, ikiwa kama inacheleweshwa mpaka ipigwe na hiyo uchaguzi siku hiyo, wamama hawatapata ile one third formula ambayo inapatikana.
Akiongea katika kanisa Katoliki la St Augustine huko Lodwar, Odinga ambaye alikuwa akimjibu gavana wa Turkana Josphat Nanok ambaye alitaka kuwa na majibu kadhaa wakati wa kura ya maamuzi, amesema uamuzi wa mwisho unafaa kuwa ndio au la.
And this is the reason why we were proposing to bridge this. Then put a choice in how we vote so that sisi ambayo tunakataa hiyo, we will say no. Ile ingine tunakubaliana, tutasema sawa.
Unapatia hii maswali mtu ambaye hajaenda shule Turkana. Mtu mmoja atachukua saa 1 au saa 2 ndio apige kura moja. Itachukua miezi ngapi ndio tumalize uchaguzi?
Waziri huyo mkuu wa zamani alitoa wito kwa gavana Nanok, wakazi wa Turkana na Wakenya wote kwa jumla kuunga mkono mpango huo, akisema utarekebisha kasoro zilizoko kwenye katiba ya mwaka wa 2010. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.